Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA mkoa wa Mwanza limefanya ukaguzi kwenye shule zinazomilikiwa na taasisi za Kiislamu ili kutazama tahadhari za kiusalama zinazochukuliwa dhidi ya majanga ya moto na miundombinu ya kujiokoa iliyopo kufuatia majanga hayo kuendelea kujitokeza mara kwa mara katika baadhi ya shule za Kiislamu. Ramadhan Idi anatupa undani wa taarifa hii.
Ukaguzi huo umeongozwa na Shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke, ambapo miongoni mwa sekta zilizofanyiwa ukaguzi ni miundombinu ya majengo, mfumo wa umeme katika mabweni na madarasa sambamba na mfumo wa ulinzi wa shule.
Ni lazima tuone watoto wetu wanalindwaje, shule zetu zikoje katika eneo hili la ulinzi. Kuna vitu vile vinaitwa fire extinguisher tuwe nazo, lakini tuwe na zile alarm za kutoa taarifa ya moshi, tuwe na taarifu zile za kuonyesha ikiwa tatizo litatokea basi njia ni hizi. Yani shule zetu ziwe katika hali ya umakini. Mbali ya hilo, tunakwenda kuangalia na kuhimizana juu ya eneo la mfumo wa umeme, kwamba mfumo wa umeme katika shule ukoje, tuone tujiridhishe. Lakini tunakwenda mbali zaidi kuangalia mwingiliano. Je, shule yetu ina mwingiliano na watu wa nje? Na katika hali hiyo, kama shule hivyo ndivyo, tunafanyaje inapotokea jambo kama hili?
Kwa upande mwingine, BAKWATA wametoa wito kwa kila mwananchi kuwajibika kuzilinda taasisi za elimu, kwani faida inayopatikana katika vituo hivyo ni kwa manufaa ya jamii nzima.
Kwa hiyo hawa ni lazima sisi kama jamii tuwahami kwa namna yoyote ile, kwa sababu ndio vijana wetu wa kesho na ndio viongozi wetu wa kesho. Kwa hiyo hii naona kwamba ni vizuri kwa jamii kwa ujumla ihusike katika kuona kwamba hili swala linakomeshwa, na hata wale ambao wanategemea labda wafanye hujuma ya namna fulani, na wenyewe washtuke, wajue kusema kwamba hapana, hii jamii nzima inahusika katika hili, kwa hiyo kugundulika ni rahisi.
Miongoni mwa shule ambazo tayari zimefanyiwa ukaguzi, viongozi wake wamesema tahadhari zote juu ya majanga ya moto zimechukuliwa, kunakoenda sambamba na kupata mafunzo kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Tumejaribu kuwa na fire extinguisher za kutosha. Sasa hivi kila bweni tuna vizimia moto, na tumekuwa na tahadhari nyingine, kwa maana pia viashiria vya moto kama vile masuala ya umeme, kujaribu kuona system za umeme zimekaa vizuri, kujaribu kuona kama kuna shoti sehemu fulani. Kwa hiyo tumeita mafundi umeme kujaribu kupitia system za umeme kuhakikisha kwamba ziko katika hali nzuri.
Kwa asilimia 90 tumerekebisha yote yale ambayo tumetakiwa tuyarekebishe, ikiwemo kuongeza fire extinguisher, kufanya marekebisho kwenye waya ambazo ziko wazi, kubadilisha milango kufungukia kwa nje, kadhalika na kutoa nondo kwa baadhi ya madarasa na madirisha ili wanafunzi endapo inatokea tatizo kama hilo basi waweze kutoka nje kwa wepesi. Cha msingi ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe taufiki kuendea hayo ambayo tumeelekezwa ili kuweza kupata usalama kwetu sisi na vile vile kwa vijana wetu na kwa Uislamu kwa ujumla.
Sambamba na ukaguzi huo, BAKWATA wametoa wito kwa jamii kuwa na subira juu ya uchunguzi wa vyombo vya usalama unaoendelea ili kubaini vyanzo vya matukio ya kuungua moto kwa baadhi ya shule za Kiislamu.
Hili jambo naamini kabisa linashughulikiwa ipasavyo. Kwa ni wajibu wetu kama viongozi kuendelea kuwanasihi wananchi, kuwanasihi wa Tanzania, kuendelea kuwa watulivu kwenye kipindi hichi ambacho shule zetu zinakumbwa na mitihani kama hii. Sasa ni vizuri walioko kwenye eneo hili la usimamizi wa mambo haya ya kielimu, mambo ya shule, kuinua macho, vyombo vya ulinzi na usalama kuinua macho, kulikoni, kuna nini? Kwa sisi tunachoweza kusema ni kwamba tubakie kulichukua hili jambo kama ajal, kwamba ni kadari ya Mwenyezi Mungu, lakini pia tuachie vyombo na mamlaka husika ziendelee kufanya kazi.
Zoezi hilo la ukaguzi wa shule za bweni zinazomilikiwa na taasisi za Kiislamu ni endelevu, huku likilenga kutazama mifumo ya umeme, mifumo ya ulinzi sanjari na uhusiano wa shule na jamii ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi na mali unakuwepo kwa wakati wote katika shule hizo. Ramadhan Idi, Mahaasin TV.